So hello guys. Hapa tunakuja na so namaliza kufanya gym right now. Namaliza kufanya gym right now, nataka ni nywe protein, nataka nitengeneze protein kwa juu. So niko na ile protein ya powder lakini sipendangi nikunywe hiyo peke kwa sababu so napendaga niichange. Namaliza kufanya push up right here. So right now it's time to drink protein, okay? So right here I have banana done. I have cup for blended. This is blender. This is my blender. So I'm gonna using this for mix. Then I have milk. So this is milk. I put this milk. So I have two tende. I have tende. So I think that some people will know this. So this is my protein. So let me show you how to mix my protein. So let me show you how to mix my protein. So I take this first. So I take this first, I open and I put this banana, you see. So you put, when I put vipande vipande. So then ukishamaliza unakamata tende, unakamata tende kwa sababu hizi tende zingaliki original, sio zile zenye wanakuwa nani, sio kama zile zenye wanakuwa walishatoa ndani mbegu, inabidi mimi ndio nizitoe ndani mbegu peke yangu, okay? Tunakuja tunachukua nani, tunachukua tende. Ni ngumu, imekaa mfrigo sana muda mrefu. So tunachukua tende, tunaweza kuziachanisha na mbegu. Unaona tende yenyewe ndio hii hapo, tunaweza kuiachanisha na mbegu ili tuweze kuitumia iko sawa. Tunakamata na ingine hapa. Ni nzito mazee, ni ngumu sana. Okay, tunachukua na hii tunaiachanisha na mbegu kwa sababu tukijidanganya tuki blend na mbegu zikiwemo, hii chuma inaweza ikapata shida. So vizuri inakuwa vizuri tukina. Oh shit, nasahau hii hapa. Yeah. I got it. So tuna do right here, tuna do right like this. Tukishamaliza ku do like this, so hatutaki tende nyingi kwa sababu tuko na protein, tuko na maziwa, tuko na kila kitu. So hapa kitu cha tunafanya, tunafaa tunaleta nini? Nachanga ndani na asali kidogo. Nachanga ndani na asali kidogo. Asali yangu iko wapi? Let me find my honey. So tunaweka ndani honey kidogo. So this is my honey. So I'm using this. So I'm using this one. So nakamata naweka ndani too small, sio nyingi, nitaweka ndani tu ndogo. So ili protein yangu iweze kuwa soft. So nakamata naweka ndani hapa. Protein pia inafanya kuwa tamu zaidi. Inafanya kuwa tamu zaidi kuliko kuitumia hivyo hivyo tu na nani tu na maziwa nini, kuweka maziwa hiyo peke. So lakini hapa itakuwa vizuri sana zaidi. So nachukua sana ile protein yangu ndio hii hapo. Naweza kuweka ndani, ni kijiko kimoja tu, sio kijiko, so sio nyingi. Naweka ndani kijiko kimoja, unaona so inakuwa na vijiko. Kijiko chake ndio hichi hapa, kipimo ndio hiki. Tunaweka ndani. Tukishaweka ndani hapo tunamaliza, tunaweka ndani nyingine. Alafu tunachukua milk, tunaweza kuweka ndani milk, okay? Tunakamata milk tunamiminia ndani. Mnaona? Tunamiminia ndani maziwa yetu kiasi ambacho chenye kitakuwa sawa. Unaona? So kama hivi like this, hapa tuko sawa na maziwa yetu. Tunamaliza, alafu tunafunikia na ile nani, na ile ya kuchanga ile ya kublend. Tunaifunikia vizuri. Tukishamaliza kufunikia vizuri, tunajiongeza blender yetu hapa. Alafu tunaiweka, alafu tunachanganya. Tunaiwasha before, alafu tunachanganya. See? Kwa tunachanganya vitu vyetu.
Hapa tunasubiri vikichanganyika vizuri. Hapo mashini vikichanganyika vizuri, mashini itasimama. Vikichangana vizuri, mashini itafikira faa nini, itafikira simama, haitaendelea kuwaka. Utasikia tu baadaye tu mashini ikisimama, nake ishaanza kuchanganyika vizuri. So endelea kutufuatilia kwa channel yetu, muendelee kulike na kucomment na kusubscribe pia. Msubscribe kwa channel yetu ya YouTube ili mkuwe mnakuwa nani wa kwanza kuweza kupata ma notification like this, namna gani mtaweza kuchanga proteini zenu kama wapiga board, kama wa bodybuilder, kwa gisi mnaweza kuwa mnaweza kuchanga proteini zenu. Hata kama usikuwe na hii hapa, unaweza ukachanga changa vitu. So video hii itafuatia nitaonesha namna gani ya kuweza kuchanga changa vitu ili uweze kupata proteini nzuri yenye unatengeneza wewe mwenyewe, sio mpaka kuwe na poda hii tuchange changa pana. Hii hapo naichanga ukiwa nayo, kama una nayo haina haja ya kuitafuta sana. Unaweza ukachanga changa na vingine vingine, ukachanga changa ma fruit nini, mafruito nini, vitu vya hivyo, ili ukaweza kupata proteini nzuri kama hii. So guys, endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe na kulike. So hata kama ukihitaji hii hapa hii protein, so ni DM inbox, tutaweza kuzungumza ili utaweza kuipata kiurahisi sana. So guys, thank you so much. Endelea kulike na kucomment na kusubscribe pia na kushare ili na wengine waweze kuona. Asante sana, nawapenda sana. Thank you so much. God bless you.